Na hapa tutazungumza na mkurugenzi mipango, sera na utafiti kutoka ofisi ya Rais, kazi na uwezeshaji, lakini huyu ni Bi Mzaha Gharib Juma. Bi Mzaha Mhaza, Bi Mhaza, kumradhi, Mhaza, jina la Mhaza.
Mhaza.
Karibu, karibu, karibu sana kwenye Asubuhi Njema.
Asante. Asante.
Na mkurugenzi, wewe ni kwenye upande wa sera pamoja na utafiti. Tunapozungumza sera, mipango, sera na utafiti, tunamaanisha nini kabla tujaenda kwenye lile lengo kuu?
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kunikaribisha katika kipindi hichi leo hapa kuja kuzungumzia masuala mbalimbali ya hasa suala la zoezi hili la ukusanyaji wa takwimu za ajira hapa Zanzibar. Lakini kabla sijaendelea na mada kuu, nadhani umetaka kujua tunapozungumzia sera, mipango na utafiti tunazungumzia nini?
Mipango na utafiti.
Katika taasisi yoyote idara, mipango, sera na utafiti ni mhimili wa taasisi, ambapo taasisi haiwezi kwenda kama hakuna mipango, hakuna sera, hakuna bajeti, hakuna tafiti, hakuna masuala ya ufuatiliaji na tathmini au hakuna masuala ya takwimu. Kwa hiyo lazima taasisi iwe na vitu hivi ili iweze kuwa taasisi imekamilika. Tunapozungumzia sera ni ile miongozo ya kitaasisi ambayo inaiongoza taasisi ile, namna gani taasisi inatakiwa kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Na sera mara nyingi zinakuwa zinafuatiwa na sheria. Kwa hiyo unaanza kutayarisha sera ambayo itaiongoza taasisi au itaongoza majukumu ya taasisi husika, pamoja na sheria ambazo zinaongoza namna gani ya kuweza kutekeleza majukumu au mandate ya taasisi ile. Lakini ukiwa na sera tu haitoshi, lazima uwe na mipango ya muda mrefu na muda mfupi ambayo inatekelezwa na taasisi ile. Na mipango ya muda mrefu ni zile mipango mikakati au strategic plan ya taasisi ambayo mara nyingi inakuwa aidha ya miaka 5 au miaka 3, ambayo inaonesha mwelekeo wa taasisi inavyotaka kwenda kwa kipindi kile. Baadaye tunakuja sasa kutayarisha mipango midogo midogo ambayo ndio hii ya kila mwaka, ambayo sasa inazungumzia ule mpango wa mkakati. Na mipango mikakati ya taasisi inakuwa inatekeleza ile mipango mikuu ya kitaifa ambayo tunatakiwa kuitekeleza ya hapa katika nchi, lakini pia duniani pamoja na kikanda. Na duniani kuna ule Agenda 2030 ambayo tunatakiwa kuitekeleza almost nchi wanachama wote wa Umoja wa Mataifa, lakini kikanda kuna Agenda 2063 ambayo hiyo ni Afrika tunayoitaka. Kwa hiyo tunahitaji sasa kuzitekeleza hizi. Sasa zile zinakuja kuwa kutafsiriwa katika nchi mbalimbali, na ndio maana kutaona kuna hizi Vision 2050 ambayo Unguja tayari inayo, lakini pia kuna ule mpango wa taifa ule wa utekelezaji ile 21 mpaka 26. Lakini sasa baada ya kutengeneza ule mpango wa kitaifa, taasisi zinatakiwa sasa ivunje zile kwa kutengeneza sasa sera pamoja na mipango ya sekta husika, namna gani wataweza kutekeleza majukumu na ile dira ambayo imewekwa kufikiwa katika nchi.
Shukran sana mkurugenzi Mzaha Gharib Juma kwa ufafanuzi huo. Sasa tuje hapa kwenye hili zoezi la ukusanyaji wa takwimu. Hebu tueleze kifupi kwenye hilo zoezi lenyewe, tunataka kulifahamu vizuri.
Asante sana. Kwanza hili zoezi kama tulivyokwisha kugusia mwanzo, ni zoezi ambalo linajibu ile mipango ya kitaifa ya masuala ya ajira ikiwemo Vision 2050 au dira ile 2050, dira 2050, lakini ile mpango wa maendeleo wa taifa wa 21 26 na sera zetu za kisekta ikiwemo sera ya ajira ya mwaka 2009, lakini pia sheria ya ajira ya mwaka 2005. Mipango yote hii ya kitaifa, kikanda na kisekta inazungumzia masuala ya kukusanya ya masuala ya ajira, na hili ndio tatizo kubwa ukilitazama duniani kote. Zanzibar ikiwa ni miongoni mwa nchi katika dunia, na pia sisi tunaliface au tunakabiliana na tatizo hili la ukosefu wa ajira na hasa kwa vijana.
Viongozi wetu kupitia hiyo mikakati, lakini pia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 wameweka maazimio kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe tumeshazalisha ajira 300,000 nchini. Na ajira hizi hazizalishwi tu, lakini mpaka kuwe na mipango imara ambayo itakayosaidia katika kuzalisha ajira hizi. Ibara ya 139 kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia hilo. Lakini kwenye mpango wa taifa wa maendeleo pia imeweka shabaha au target kwamba ifikapo mwaka 2026 tuwe tumepunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa 9%. Lakini shabaha hii pia lazima tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuifikia. Kwa hiyo utaona kwamba serikali hivi sasa ina mikakati mingi ambayo inaiweka ili kuhakikisha kwamba tunafikia hizi ajira 300,000 au na zaidi. Lakini tutawezaje kuzijua kama kweli sisi tumefikia hizi ajira 300,000? Ni lazima tufanye tathmini ya kujua kwamba je, hizi ajira 300,000 zimezalishwa, zipo na katika maeneo gani tunaweza kuziona. Kwa hiyo ndio maana likaja hili zoezi la kwamba tufanye tathmini ya au tuzikusanye hizi takwimu za ajira ili tujue tumelifikia lengo au hatujalifikia lengo. Hivi sasa tuko katika miaka mitatu au ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo yeye ndo alinadi katika sera zake kwamba anataka ifikapo mwaka 2025 awe ametengeneza ajira 300,000.
300.
Kwa hiyo sasa hivi tuko miaka mitatu. Kwa hiyo ukiziangalia ajira 300,000 kwa miaka mitatu, by that time sasa hivi tunatakiwa tumeshatengeneza ajira 180,000.
Na mmefikia at least mko wapi sasa?
Ndo sasa hili zoezi sasa likikamilika ndo litatuambia je, ni asilimia ngapi tumefikia, kama hatujalifikia lengo au tumelifikia lengo.
Ndio mtafahamu ngapi zimepatikana.
Na pia litatuonesha changamoto au gaps, mapungufu yako wapi, ili tuweze kuja kuyafanyia kazi na kuweza kuhakikisha kwamba ifikapo 2025 tuna tayari tunaweza tukazifikia hizi ajira 300,000 au zaidi ya 300,000. Lakini ukitizama haraka haraka kwa haya maendeleo ambayo yanayokwenda sasa hivi, unahisi kwamba pengine hii miaka mitatu tayari hizi ajira 300,000 zimeshafikiwa. Na zoezi hili limeanzwa kwa mashirikiano baina ya taasisi ya Mheshimiwa Rais ile ya ufuatiliaji PDB, pamoja na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, pamoja na ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Uwekezaji
Na tumelianza hili zoezi kwanza kwa kuangalia namna gani tunaweza tukaenda nalo zoezi hili, kwa sababu ukilitizama zoezi hili unahisi kwamba sio kama survey, almost inakwenda kama ni sensa, kwa sababu kuna taasisi nyingi ambazo zinazalisha ajira, lakini kwa njia moja nyingine vivi tu ukizitizama huwezi kujua. Kuna zile ajira ambazo zinazalishwa moja kwa moja, lakini kuna mazingira ambayo yametengenezwa nayo pia yamesaidia katika kuzalisha hizi ajira.
ajira
Kwa hiyo kama hujakaa ukatathmini na kutafakari, nyingine unaweza ukaziona ukaziacha, ukaona kwamba hizi haziingii, kumbe nazo zimo katika kuzalisha ajira.
zinaingia. Asante mkurugenzi.
Tunaomba tuone hayo maeneo ambayo mnayafanyia utafiti ya tathmini hii kama ni sensa, ili kuweza kuyajua maeneo gani hasa.
Ndugu mtangazaji, asante sana, swali zuri. Almost sisi maeneo yote tunayafanyia kazi na tunadili na taasisi zote za serikali, lakini hizi takwimu zinakusanywa, takwimu katika sekta rasmi, lakini katika sekta binafsi ikijumuisha sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo kila taasisi tumekaa nayo pamoja na kuangalia ni maeneo gani ambayo taasisi ile imeweza kuzalisha ajira. Na takwimu hizi zinakusanywa kuanzia Oktoba 2020 mpaka hapa tulipo, yani Oktoba 2023, na tunatarajia biidhinillahi kwamba litakamilika katika mwezi wa Disemba 2023. Kwa hiyo taasisi zote, hakuna ambayo inawachwa hata moja, ni taasisi zote. Kwa mfano tukichukulia mfano sisi Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji tuna maeneo mengi ambayo yanazalisha ajira. Tukichukulia wakala tu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, kuna mikopo pale inatolewa, kuna mafunzo ya ujasiriamali pale yanatoka, kuna tunaita skills development programs ambazo zina nini pale zinaendeshwa. Kwa hiyo zile nazo zinakwenda kuzalisha ajira. Tukichukulia mfano, mimi umenipa mkopo kama MHAZA, lakini ule mkopo ulionipa wa milioni 200 au milioni 100 nimekwenda kuzalisha na nimeajiri watu wengi mle ndani. Kwa hiyo unaweza ukaja ukanihesabu mimi tu kwamba nimefaidika na mkopo ule, lakini kumbe mkopo ule umewanufaisha pengine mimi nimeajiri watu 10, 20, 30 katika ile programu yangu. Kwa hiyo pale sasa kuna na wengine ambao wa pembeni nao zile pia ni ajira zimezalishwa. Pengine sasa hivi tuna masoko yale, mbali ya wale ambao walikuweko kwenye vile vi stalls wanauza, lakini mazingira yale yamezalisha ajira kwa wengine. Kuna mama ntilie pale wanafanya biashara ya kusambaza chakula kwa uuzaji wale wa masoko. Zile zote ni ajira ambazo tayari zimezalishwa kutokana na maendeleo yale yaliyokuweko pale. Kwa hiyo ukitizama utaona hizi ajira ziko katika maeneo mengi. Kwa hiyo kama hatujasimama imara kuweza kukusanya hizi takwimu zote, inakuwa nyingine tunakuwa hatuzioni. Kwa hiyo ukiziangalia unahisi kwamba pengine, siwezi kusema sababu bado hatujapata takwimu, lakini pengine hata hizo ajira 300,000 tuliosema tutazifikia 2025 tayari kutokana na haya maendeleo yanayoendelea zimeshafikiwa hizi ajira.
Takwimu.
Mkurugenzi,
Ngoja maliza Gutu.
mimi nataka kufahamu malengo zaidi. Umetudokeza pale awali kwamba mnataka kujiridhisha, je, kwenye zile ajira ambazo zimeahidiwa 300,000 mmefikia wapi? Lakini nje ya hayo, pengine utafiti utaleta tija gani nyingine nje ya kufahamu hizo ajira ambazo pengine ziliahidiwa na Mheshimiwa Rais?
Asante sana. Malengo kwanza kujua takwimu sahihi. Na wanasema bila ya takwimu hakuna right ya kuzungumza na haki ya kuzungumza.
Kuna kuzungumza sawa sawa.
Kwa hiyo takwimu zitatuwezesha kuanza kupanga mipango ya maendeleo ya vijana, hasa ndio ambao wana tatizo kubwa la ukosefu wa ajira, ambapo utafiti wa nguvu kazi uliomalizika wa mwisho unasema vijana ni kwamba asilimia 27.4 wana ukosefu wa ajira. Lakini tukiwa hatujaangalia ni kwenye maeneo gani, tutakuwa hatuwezi kujua na tukapanga mipango endelevu ya kuweza kusaidia hili kundi kubwa la vijana ambalo lina ukosefu wa ajira. Lakini ukosefu wa ajira kwa ujumla ni asilimia 19.6 kwa Zanzibar. Ni si asilimia ndogo hizo ukiziangalia. Kwa hiyo hii utafiti pia utatusaidia katika kupanga mipango ya maendeleo ya kuweza kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira nchini.
Sawa, lakini kwenye utaratibu wa kuzitazama ajira kuna maoni ambayo tuna kwenye jamii mara nyingi tunasikia, na bahati nzuri wewe unafanya utafiti na usimamia, utatufafanulia hapa. Mara nyingi zikizungumza zile ajira 300,000, wengi wanaichukulia hoja kwamba ajira za kudumu, zile 300,000 zikizungumzwa wanawaza ajira za kudumu, lakini katika maelezo yako ulivyoeleza zisizo kwenye sekta rasmi na zisizo rasmi, maanake kuna mpaka zile ajira za muda mfupi. Lakini katika hoja hii ya ajira za muda mfupi, kuna wale vijana ambao serikali imetengeneza mikakati, wamechukua fedha wakala wa uwezeshaji, ama wametengenezewa mazingira kwenye masuala ya ujasiriamali, wamepewa mtaji, lakini kwa uzembe pengine ama biashara kuwa ngumu, wameenda na ile fedha halafu imepotea, maanake ajira ambayo imezalishwa imekufa. Utafiti pengine kwenye hoja kama hizi utatusaidia vipi kuona wale vijana kunakuwa na utaratibu mwingine pengine wa kuwarudisha kwenye mfumo wa biashara ama ajira na vitu kama hivyo?
Yeah, utafiti huu mkubwa mara nyingi unakuwa unazaa tafiti nyingine nyingi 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 kwa kuona zile changamoto zilipo. Kwa hiyo changamoto ikiwa tutaangalia, lakini na sisi pia tunafanya tathmini kule katika ofisi yetu kuangalia, kwa sababu tunakuwa tunaangalia yale marejesho yote siku zote na tunakuwa tunafuatilia. Kwa hiyo utafiti utatufanya pia tuangalie ni maeneo gani mengine ambayo yana matatizo zaidi na tufanye nini ili kuweza kukabiliana na matatizo yale. Mojawapo ndio hilo nilosema kwamba, lakini kwa Ile mikakati iliyowekwa ya kupata zile fedha na mikakati ya urejeshaji, nafikiri itakuwa ni asilimia ndogo sana ambao hawatorejesha ile mikopo. Kwa hiyo pia mikakati hiyo tunayo na tunawafuatilia, na hivi sasa mpaka tunakuwa tunatumia vyombo vingine vya serikali kuweza kufuatilia hao wote waliochukua mikopo ili waweze kuirejesha, kwa sababu mikopo ile unakuwa hupewi mpaka ufanyiwe tathmini. Unafanyiwa tathmini na ofisi, lakini unafanyiwa tathmini na benki kuhakikishwa kwamba je, kile kima ambacho umekiomba kinaendana na mkopo ambao unautaka? Je, una uwezo wa kurejesha ule mkopo? Kwa hiyo ile tathmini inasaidia, kwa sababu wengi saa nyingine mtu anakuja anaomba milioni 300, 400, unaona? Lakini baada ya tathmini ukiangalia kumbe hahitaji zile milioni 300 wala 400. Anahitaji milioni 30, anahitaji milioni 40 kwa ajili ya kuimarisha ile biashara yake. Kwa hiyo anapewa elimu, anaelimishwa kwamba wewe kwa mujibu wa biashara yako unahitaji hichi na hichi, na at the end wanakubaliana na sisi. Kwa hiyo wanapewa kile kima ambacho kinaenda sambamba au sahihi na ile biashara yake ambayo aliyokuwa nayo.
Sambamba na biashara.
Na mpaka sasa hivi yani matatizo yanatokea, lakini ni madogo madogo. Sasa hivi tuna maombi mengi zaidi kuliko hata hizo fedha ambazo zilizokuwepo. Kwa hiyo hujue tunajipanga, ndio unaona kama unaona kila siku leo tumeingilia na nini na haya makubaliano na benki hii, tumekubaliana na ili kuweza kusaidia sasa kupunguza zile changamoto ambazo zipo na kuweza kuchukua watu zaidi ambao wajasiriamali zaidi ambao wanahitaji hii mikopo.
Mnajipangaje sasa mkurugenzi?
Kwenye hii sekta rasmi, kwa mfano serikalini, kwenye utafiti wenu mtakuja kuonesha tathmini ya vikwazo ambavyo ajira zinakuwa ngumu?
Tutaonesha kwa sababu kwenye ile dodoso chini pia kuna maoni pale na kila kitu, lakini sekta rasmi zaidi tuna rely na utumishi wa umma, kwa sababu waajiriwa wote almost wanakuwa wanapitia pale. Kwa hiyo pale ndipo ambapo zaidi tutakusanya takwimu za sekta rasmi. Na ukitazama sekta rasmi inakuwa ni ndogo tu, lakini kuna sekta hizi zetu rasmi, lakini pia zina saa nyingine zina waajiri ambao wa mikataba, kuna waajiri ambao wa vibarua. Kwa hiyo nazo pia tutakusanya kupitia sekta husika takwimu zile, kujua kama kuna waajiri ambao kwa mikataba au kuna waajiri ambao wa vibarua. Lakini katika hizi sekta zetu rasmi sasa tunafanya kazi na hizi sekta binafsi. Kwa mfano sisi ukija kwenye ZIPA tuna mikataba ambayo nini, tumesajili miradi ya uwekezaji. Sasa miradi ile ndani yake inazalisha ajira. Kwa hiyo kupitia ile mfumo wa usajili wa ZIPA tutazijua miradi gani ni ipi ambayo imesajiliwa. Kwa hiyo tutaipitia nayo yote ili kuweza kukusanya takwimu ni ajira gani zimezalishwa, na ile fomu yetu tulivyo design itatuonesha zipi zimepatikana kwa Wazanzibari, zipi kwa wenzetu waliokuwa nje ya hapa. Kwa hiyo pia itatujulisha, je, kuna tatizo lolote hapa, na kama kuna tatizo tulitatue vipi ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu wanazifaidi na wao fursa zile ambazo zinakuja katika miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo ipo nchini.
Mkurugenzi, mlishawahi kufanya tafiti kabla hapo ama hii itakuwa ni ya kwanza?
Kwa taasisi yetu hii itakuwa ni ya kwanza.
Ni ya kwanza. Na inaanza lini labda mnategemea?
Lakini ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali huwa wanakusanya wao. Sema kuna maeneo mengine wanakuwa kidogo hawayafikii. Kwa hiyo hii tumekubaliana kwamba ikata cross maeneo yote.
Itatumia muda gani labda kuanza na kumalizika kwake kwa kipindi hichi cha tafiti Unguja na Pemba?
Hili zoezi hasa limeanza katika mwezi wa August. Ndio matayarisho yake yameanza kwa kutengeneza hiyo tools au nyenzo ambayo tutaweza kukusanya takwimu, mafunzo kwa wale wakufunzi, lakini pia kwa mafunzo kwa wakusanyaji wa hizo takwimu Unguja na Pemba.
Kwenda kwenye sekta binafsi ambapo kunaonekana nako kuna vurugu kidogo, na sekta kubwa ambayo Zanzibar tunategemea sekta binafsi ni hoteli. Hoteli, mikataba, unaweza kukuta mikataba ya aina 3, 4 tofauti tofauti. Sawa, tunafanya tafiti, tunafanya tupate tathmini ya hili, lakini hizi ajira wakati mwingine hazidumu. Umeona? Hazidumu kwa sababu nyingi sana. Tunawezaje kuweka, na namba uliohitaji ya vijana hapa ni kubwa sana ambayo haina ajira kwa tathmini ambayo tunafanyaje ili hao vijana wanaendelea kubaki na hii sekta iwasaidie ili ajira hizi ziendelee kudumu na ile nia na lengo la Mheshimiwa Rais liweze kufikiwa?
Asante sana, swala zuri sana. Dakika moja kwamba ni wizara yetu pia inashughulikia Maeneo haya, kwa sababu ina pati ya sehemu ya kazi pamoja na ajira. Kwa hiyo kupitia kamisheni ya kazi kuna mikakati mbalimbali. Kwanza wanafanya kaguzi kila baada ya muda na kuangalia ni matatizo, lakini sasa kutokana na resources ambazo zipo haziwezi kupitia taasisi zote ambazo za sekta binafsi kwa sababu ni nyingi sana. So, lakini tunajitahidi kwa asilimia fulani. Lakini utafiti huu pia utatujulisha kama nilivyosema mwanzo kwamba je, hizi ajira ambazo zinazalishwa hasa kwenye hiyo mahoteli na miradi mingine ya maendeleo inawanufaisha Wazanzibari? Kwa sababu kwenye ile dodoso kuna sehemu imeonyesha. Kwa hiyo utafiti huu utatuonesha ni namna gani hizi ajira zinawanufaisha na kama haziwanufaishi kwa nini?
Haziwanufaishi.
Sasa itabidi sasa kama nilivyosema mwanzo tufanye utafiti mwingine sasa wa ziada kwenye eneo hilo tu kwenda kuangalia kwa nini haziwanufaishi, challenges ziko wapi, nini tufanye kama serikali kwa pamoja ili tuweze kuhakikisha tunaondokana na tatizo lile.
Haziwanufaishi wao.
Maanake mara nyingi tunaambua wafanya nini Wazanzibari sijui hawana, lakini kweli mpaka kwenye sehemu ya ufagiaji, bustani kweli.
Bustani labda ufagiaji.
Kwa hiyo tutakaa kwa pamoja na kuangalia ni namna gani tunaweza kuwatengeneza watoto wetu ili waweze kuzichukua ajira zile na waweza kuzifanyia kazi. Na hii itakuwa ni mabadiliko yanatakiwa yaanze tangu kwenye sekta ya elimu. Na sasa hivi nashukuru kwamba kuna mageuzi ya sekta ya elimu. Kwa hiyo haya mageuzi ya sekta ya elimu yatakuja kutusaidia kwa kiwango kikubwa sana kwamba Wazanzibari au ndugu zetu waweze kuweza kuzichukua hizi fursa mbalimbali zipo za ajira za ndani na nje ya nchi. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia pia soko la ajira za nje ya nchi kwa hii ukanda wetu wa Afrika Mashariki zaidi zimechukuliwa na Kenya, Uganda na wanakuja na wenzetu Rwanda. Kwa hiyo tutaangalia ni namna gani tuweze kufanya mikakati ya pamoja ya kuhakikisha kwamba na sisi tunaweza kuzitumia fursa hizi za ajira kwa ajili ya wananchi wetu.
Mkurugenzi, umekuja kwenye hoja nzuri kidogo ya mabadiliko ya mfumo wa elimu. Sasa hivi tumesikia katika mtaala mpya ambao utaanza kutumika, yameshajihishwa matumizi ama kurudishwa kwa lazima lile somo la elimu amali. Lengo ni wanafunzi kufahamu zile stadi za kazi. Lakini kwa tafiti zisizo rasmi, wakati mwingine inaonekana vijana au wanafunzi baada ya kumaliza wanakwama kwenye ajira kwa sababu ya unasema fikra ambazo wako nazo, yani wana athari za kisaikolojia kwamba mimi jambo fulani siwezi kufanya. Tunaelekea kwenye mapinduzi hayo ya elimu, kuja na mfumo wa elimu amali, lakini kama tumesahau kwenye kubadilisha fikra za wanafunzi, kwa maana ile kushindwa kwamba mimi jambo fulani siwezi kufanya, yani ni hulka tu imetokea kwa vijana ama wanafunzi. Pengine kwa ushauri wako kama mtaalamu, bahati nzuri wewe ndio uko kwenye upande wa tafiti, tunaweza kufanya nini nje ya masuala ya elimu amali kuona tunaondokana na changamoto hii?
Asante sana mtangazaji kwa swali lako, ni swali zuri. Na hii mikakati ya kushajiisha Wizara ya Elimu kwamba ingize somo la ujasiriamali tulianza zamani, na tunashukuru sasa hivi wameona umuhimu wake, kwa sababu wanafunzi wengi wanapomaliza, zamani iliona ile form 2 na form 4, yani nafikiri katika 100% wanaofanya mitihani almost 30 ndio wanaweza kuendelea, 70 wanakuweko nje. Sasa wale wakishakubaki pale hawajui nini wafanye, kwa sababu hawajakuzwa tangu hapo awali na ile fikra za kijasiriamali. Tutizama wenzetu wa China, watoto tangu wadogo wanakuzwa katika misingi ya ujasiriamali. Kwa hiyo mtoto akikua, hata kama hajapata ajira serikalini, kwa sababu ajira za serikalini ni only 20% nafikiri ya ajira zote zinazotoka. Ajira nyingi zinakuwa zina sekta binafsi au sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo kama watoto tutawakuza katika fikra za kijasiriamali, watakuwa na hata kama hawajaweza kuendelea, wataweza kuwa na vitu ambavyo vya kuweza kuwasaidia kuweza kuendeleza maisha yao. Tuchukulie mfano sasa hivi tuna vijana wengi wamegraduate katika masuala ya sheria, lakini wako mitaani hawajui cha kufanya kwa sababu hawajakuzwa kijasiriamali tangu mwanzo. Kwa hiyo wangekuwa wamekuzwa kijasiriamali, mfano ndani ya hizi shehia zetu tuna matatizo mengi ya kisheria. Kwa hiyo wale wangeungana wakatengeneza firm yao au kampuni, wangeweza kusaidia wananchi ndani ya ile locality zao, yani ndani ya shehia zao, wakenda wakawasaidia. Mfano mimi nina tatizo kwamba sijui hati yangu imefanyaje, sijui nimekosa sijui kitu gani. Kwa hiyo watu wanakwenda kupata ushauri kwa wale wanasheria na wanaweza na wao kupata fedha ambazo za kujikimu kimaisha. Lakini kwa kuwa hatujakuzwa kijasiri ya mali tangu huku chini, kwa hiyo tunashindwa kuona fursa mbalimbali ambazo zipo zimetuzunguka tunazoweza kuzifanyia kazi. Zamani sisi tulikuwa tunaambiwa hapa sijui mapilipili boga yale nini nini, haya yote nakumbuka Zanzibar.
Kweli.
Angalia wenzetu walioziona fursa walivyokuja, kila kitu Zanzibar kinaota tena katika quality nzuri zaidi, vitunguu maji sijui nini, ushaona? Kwa sababu tulikuwa hatuzioni zile fursa, lakini kumbe fursa zipo, isipokuwa hatujazionyeshwa ziko wapi. Na ukiwa huna exposure pia ina matatizo, kwa sababu hujui unakuwa fursa ziko wapi. Sasa hii elimu ya ujasiriamali ikiwa inaanza tangu katika elimu za primary huku, itasaidia sana watoto kuweza kujua, na mtu ataanza kufocus kabisa kwamba mimi nikimaliza nataka niwe nani. Tukiangalia Kenya kwa mfano, watoto wakifika form 4 tayari mtu anajua kwamba mimi nataka niwe nani, na anakwenda anapelekwa kwenye lile eneo ambalo yeye amelichagua. Kama anataka kuwa mfanya biashara, anapelekwa kwenye kampuni ya biashara, ndo anaenda kufanya mazoezi ya kazi. Kwa hiyo yule mtoto akifika pale form 4 hiyo anaona kwamba kumbe ile nini, na mtoto anaangalia baadaye anakuja kumwambia, mimi hii kama nilikuwa nataka kuendesha ndege naona sio kazi nzuri, bora nishukue katika mambo ya biashara. Kwa hiyo mtoto mwenyewe anaweza kubadilika, lakini pia wanafunzwa namna ya kuweza kuangalia hizi fursa ziko wapi, ziko vipi, zinawasaidia vipi tangu wako wadogo.
Kwa
Kwa hiyo na sisi hii inaweza ikatusaidia.
katika utafiti huu ambao mnaofanya, lipo eneo ambalo linaweza kuibua hizi fursa ambazo inawezekana labda hazijaguswa zikaibua nazo?
No, katika utafiti huu hatuibui fursa. Sasa hivi tunataka kuangalia tu ajira ziko wapi, zipi na za aina gani. Lakini matokeo ya utafiti yanaweza, kama nilivyosema mwanzo, yakasaidia kwenda kuangalia utafiti gani mwingine ili tuweze kufanya. Lakini pia hivi sasa kupitia Wizara ya Elimu, mradi wa SEBEP, tuna mpango wa kufanya utafiti wa kuangazia soko la ajira. Kwa hiyo utafiti huu utakapokamilika utaweza kutuambia kwa Zanzibar masoko ya ajira yako wapi, labda nje yako wapi, na tuweze kujipanga namna gani. Kwa hiyo utafiti huu tunaofanya utakuja kuzaa tafiti nyingine kama hizi ambazo tunataka kufanya kupitia Wizara ya Elimu, kupitia mradi wa SEBEP.
Sawa.
Hebu tudokeze kidogo mkurugenzi, tunasikia tu wenyewe wataalamu wa tafiti wanasema tafiti zina gharama, tafiti zina gharama kwa sababu kuna matumizi ya rasilimali watu, lakini kuna miundombinu, kuna siku hizi watu wameenda mbali, wanatumia vishikwambi, hawatumii tena karatasi. Gharama zake zikoje? Ni kwa ukubwa wa eneo, kwa ukubwa wa tafiti, ama kwa ukubwa wa nini?
Ni kweli utafiti una gharama, sio masahara. Utafiti kweli una gharama. Tukiangalia huu utafiti ambao tunaofanya sasa hivi, yani gharama zake imebidi sasa tufanye methodology ya kwamba kila taasisi ijisimamie wenyewe gharama zake za kwenda kukusanya takwimu katika maeneo yake. Tafiti ina gharama, tena gharama kubwa, kwa sababu kwanza kuna kumpata wewe mtaalamu wa kusimamia utafiti kama huna, lakini sisi tunashukuru Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali iko vizuri na ina wataalamu wa kutosha, kwa hiyo tumesaidiana nao na tumeweza kuliendesha hili zoezi. Na sasa hivi kila kitu kinaenda kiutaalamu, kiteknolojia. Kwa hiyo kuna maneno yako hivyo vishikwambi ambavyo vinatakiwa kila anohoji aweze kuwa nacho cha kwake na kuweza kuhoji. Na ukiangalia kutokana na gharama ile, kwa mfano sisi Zanzibar tuna Unguja, sorry, tuna watu kama 160 wale enumerators, na wanaongezeka sasa hivi kwa sababu kutokana na ukubwa wa hili zoezi, kila mmoja sasa akienda kwenye taasisi yake akitizama na ile ukubwa wa zoezi anasema mimi nataka kuongeza watu hawa, nataka kuongeza watu hawa. Kwa hiyo tunaweza tukafika hata 250 kwa Unguja tu.
Hizo nazo ni ajira hizo.
Na yani sasa huyu pengine utafiti huu utachukua wiki 3, baada ya kishikwambi utachukua wiki 3, unatakiwa umpe usafiri, mafuta, umpatie chakula, kwa sababu anakwenda kule field hujui mpaka saa ngapi.
Atarudi. Ushaona? Kwa hiyo ukitizama gharama zote hizo, yani Unguja na Pemba, unakuta kwamba hizo ni karibu bilioni za shilingi zinatakiwa zitumike kwenye utafiti huu mmoja.
Tafiti moja.
Sawa.
Na utafiti mzuri, ili uwe mzuri, uwe una nini?
Kuna vipengele vingi vya tafiti. Kwanza unatakiwa ujue kwamba nini unachotafiti, yani ujue, alafu ujue challenges, yani matatizo yako wapi.
Yeah. Yeah.
Wanasema research questions au hypothesis, lazima uzifahamu.
Yeah.
Halafu ujue objective yako, nini unatarajia kukipata.
Sawa sawa.
Unaweza kukuta chengine huko, kwa sababu kwa mujibu wa yale masuala pengine kile ulichokitarajia sicho kabisa, unajikutana na
Sicho mengine.
Kingine.
findings nyingine kabisa.
Sawa.
Sawa sawa.
Utafiti uwe na resources ndo hizo. Yani uwe na watu wa kufanya sampling, na hao ndo adimu kweli kweli nchini. Kuna watu wa kufanya analysis ya zile data ambazo unazikusanya. Kwa hiyo utafiti utaona una gharama nyingi sana. Kwa hiyo vipengele vingi vya utafiti ambavyo vinaingia.
Asante sana.
Sawa, mkurugenzi, naomba turudie kidogo tuje kwenye ujumbe wa mtazamaji ambaye anatutazama. Anasema asalamu alaikum hapo studio, nawapongeza sana na hongera sana mkurugenzi mwanamke kwa kuanza kufanya huo utafiti. Mkurugenzi, pongezi zako kwamba mwanamke umeweza kufanya utafiti. Kuna Masudi Ali Isa kutoka Fuoni aliuliza, serikali imejitahidi ajira 300,000 na zaidi, kwa nini mrajisi wa NGOs amekuwa anafuta usajili halali wa NGOs ambazo tayari zimejiajiri na kuelekea 300,000 kuondokana na umasikini huo? Huoni mkurugenzi, huoni anapingana na Mheshimiwa Rais? Anakwambia anaomba kidogo ufafanuzi. Huyu Isa Masudi Isa kutoka Fuoni.
No.
Mkurugenzi, umeelewa hilo? Tuseme ukweli, kwa miaka hii mitatu haijawahi kutokea baba amefanya maendeleo makubwa, maana ni sehemu ya maendeleo ni miaka mitatu. Anasema miaka mitatu kumi itakuwa ni kidogo. Hii ni kwa upande wa Dr. Mwinyi. Mkurugenzi, kutoa elimu kwa upande wa wanafunzi kwenye hili swala la mali, je, hamuoni kutumia na njia nyingine ili wanafunzi kuuelewa zaidi ili wapate kujiajiri, kwa sababu wote sio kama wataajiriwa serikalini? Binafsi huyu anasema hakupenda kutaja jina, nipo kwenye mkataba wa serikali upande wa TRC zaidi ya miaka 5 bila kupata ajira ya kudumu na kwenye stahiki hajawahi kuongezewa chochote. Mkurugenzi, naomba maoni yako kwa sasa. Napongeza Wizara ya Uwezeshaji kwa kutuwezesha wananchi. Je, mkurugenzi, tunaweza kuwezeshwa mwananchi mmoja mmoja? Naomba tuende na hayo mkurugenzi.
Asante sana. Tukija mrajisi wa NGO, nadhani hili ni suala zaidi la baina yao na mrajisi, kwa sababu na yeye ana vigezo vyake, ana sheria zake ambazo zinamwendesha, ana miongozo yake. Kwa hiyo nafikiri arudi tena kwa mrajisi, na akiona kwamba labda hajatendewa haki, kuna sehemu ambazo za juu ya mrajisi aweze kufuatilia hilo tatizo lake, ataweza kujua kwamba hiyo NGO, kwa sana mrajisi nafikiria hafuti tu bure bure, lazima kuna anafata zile taratibu na sheria.
Taratibu
Kwa hiyo kama hajaridhika na maamuzi aliyochukuliwa na mrajis, aende sehemu ya juu ya mrajis ili aweze akapeleke malalamiko yake na aweze kusikilizwa, au arudi kwa mrajis mwenyewe akamueleweshe kwa nini kamfutia hiyo NGO na ampe ushauri namna gani NGO yake inaweza ikawa ni NGO nzuri na yenye manufaa.
haya, kutoka kwa maamuzi ya mradi pate ngazi nyingine. NGOs.
Kwa sababu kuna NGO hapa pia sasa hivi zinakuja, lakini zinakuwa na misingi mibaya na tamaduni, mila, desturi za nchi yetu. Kwa hiyo na mrajisi hiyo ni wajibu wake kupita kuziangalia, je, hizi zina maslahi mazuri na nchi yetu na hasa kwa watoto na vijana wetu. Kwa hiyo aende akasikilize kwa nini NGO yake imefutwa, na hakika atapewa taratibu na ataweza kueleweshwa. Hilo ushauri wangu ni huo.
Sawa.
Lakini kwenye elimu ya mafunzo ya elimu ya amali sasa hivi ndio tuko katika mchakato wa kuanza. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, watakuja na wataelimishwa na watakuwa mafunzo sasa ya elimu ya amali ambayo itaweza kuwasaidia wanapomaliza skuli, na ikiwa hawajabahatika kuendelea na masomo ya ziada, au pengine umebahatika lakini kutokana na ile fursa uliyopata unasema mimi sitaki kuajiriwa, najiajiri mwenyewe. Wako wengi tu.
Ndio.
Kwa hiyo ata Hizo taarifa zote, na sisi tunashirikiana wizara yetu pamoja na wizara ya elimu ili kuweza kuhakikisha kwamba hii inakwenda vizuri zaidi. Alafu huyo wa ajira
TRC
TRC nadhani aje ofisini, aje ofisini kwetu Mwanakwerekwe, aje kamisheni ya kazi, alete lalamiko lake na watendaji watalifuatilia na wataweza kumpa ushauri namna gani ya kuweza kushughulikia na kuweza kama kuajiriwa rasmi au vipi, lakini aje ofisini kwetu Mwanakwerekwe opposite na kanisa lile China mwanzo pale anashuka.
umshauri tu.
Kwa hiyo aje pale. Na la mwisho, sorry nilikosa.
Ni hao tu kwa sasa. Wewe unasema na yule ambaye mtatumia njia gani kwenye upande wa elimu, lakini nyingine ni pongezi kama mwanamke mkurugenzi kwenye utafiti. Wanawake tuna msemo tunaambiwa wanawake akiwezeshwa wanaweza.
Asante. Na tunaweza wenyewe bila kuwezesha, mimi msemo wangu.
Asante sana mkurugenzi.
Haya.
Sawa,
Haya,
mkurugenzi, tumezitazama sana ajira za ndani, lakini tunafahamu wako Wazanzibari wenzetu ambao wanafanya kazi nje ya nchi na wako wengine wanatamani siku moja afanye kazi nje ya nchi kutokana na sababu tofauti. Labda kwa upande huu tumefanikiwa vipi kwenye labda kuratibu hayo masuala, pengine mipango na vitu kama hivyo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye suala ajira za nje, wizara yetu pia inaratibu hayo masuala ya upatikanaji wa ajira za nje za vijana, na hivi sasa tuko katika hatua ya kuboresha au kuhuisha mfumo wa soko la ajira nchini, inaitwa Labor Market Information System. Sasa huu mfumo utaweza kupokea taarifa mbalimbali za ajira ambazo au kazi ambazo zinakuja kutoka sehemu mbalimbali Tanzania bara na balozi zetu mbalimbali. Kama mtasikia hivi karibuni pia tulitangaza tangazo kwamba kuna ajira zile za Oman kwenye hoteli. Kwa hiyo zinakuja zile ajira na sisi tunakuwa tunatumia wakala wa ajira, tunafanya kazi pamoja na wakala wa ajira, sio kwamba zinakuja kwetu moja kwa moja. Sisi wakala wa ajira wanakuja, tunashirikiana nao ambao wamesajiliwa ndani ya wizara yetu. Kwa hiyo hizi fursa zikija sasa, wao wanazipokea na wale watu wanakuja kule kwetu, wanapewa zile taratibu, wanapewa yani pro and cons ya nini kipo katika nchi ile. Kwa hiyo fursa za ajira kusema kweli zipo za nje ya nchi na tunajitahidi kuziratibu ili wenzetu waje wazipate hizi fursa za ajira.
Wanachangamkia vijana.
Sana tena sana anachangamkia sana, lakini sasa tatizo bado zile ajira ambazo za kitaalamu zaidi vijana bado hawazichangamkii. Lakini hizi nyingine, kwa mfano madereva, sijui wanatakiwa watu wa social welfare, sijui nini, wanazichangamkia sana vijana.
Nyepesi nyepesi ndo zetu.
Yapo maneno hapa na pale na kasumba za hapa na pale, wanasema kwamba baadhi ya ajira hizi za nje zinakuwa zinakutumikishwa vibaya. Kuna mambo ambayo yanazungumzwa kwa mwingine si mazuri. Hili mnalipokea
Tunapokea na tunalifanyia kazi, na hivi sasa tunaingiliana makubaliano na nchi tofauti tofauti. Kwa mfano Oman, Saudi Arabia, tunaingiliana nao makubaliano. Kwa hiyo na ndo kupitia hawa wakala tunavyoziratibu, lazima hawa watu wote wanaokwenda fanya ajira za nje wapitie kwetu, sababu sisi tunakuwa tunatoa taarifa kwa balozi husika. Kwa hiyo yule mtu anajulikana yuko wapi, anatoka wapi, anakwenda wapi, lakini hata tatizo likimpata inakuwa ni rahisi kuweza wapi kwenda kuripoti. Sasa tatizo kuna hawa ambao wanapita nje ya mfumo.
ya mfumo,
Sasa wale ndo wengi ambao wanapata matatizo hayo. Mwanzo wanapokwenda na kuwa hatapati hizi taratibu, lakini likisha kumfika tatizo huko ndo mbio anakuja kulalama.
anarudi kwenu.
Ehe. Sasa wale ndo mara nyingi wanapata hayo matatizo. Kwa sasa hivi tunashukuru kwamba matatizo hayo yamepungua sana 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 kwa wale wote ambao wanapita katika mfumo sahihi wa kuweza kupata hizi ajira nje ya nchi.
Kwa, na hizi zimo katika namba ile ya 300,000 hizi.
Of course zimo
Safi sana.
Mkurugenzi, pongezi zenu Wizara ya Ajira kwa kazi nzuri, lakini yanauliza mkurugenzi, kuna ndugu zao wapo nje ya nchi kwa kwenda kufanya kazi. Hawa mnawafanyia utafiti gani? Wanasema wanaokwenda kufanya kazi nje ya nchi.
nje ya nchi.
Mnafanyia utafiti gani nao?
Haya, tunashukuru kama nilivyosema mwanzo, nilivyozungumza kwamba sisi tunatumia wakala wa ajira. Kwa hiyo tafiti zetu sisi hizi zitapitia kwa wakala wa ajira na tayari tumeshaanza.
Kwa hiyo wakala wa ajira ndo watatupa takwimu sahihi. Sasa ndo tatizo kama nilivyosema mwanzo, kuna wale ambao hawapitii katika mifumo sahihi, wale itakuwa tabu kuwapata na kuwajua kusema kweli. Lakini wale ambao wamepita katika mifumo sahihi tutawapata kupitia wakala wa ajira.
Sawa sawa.
Sawa. Tunashukuru. Sasa mkurugenzi, tukaitazame miaka mitatu ya kiongozi wetu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wizara yenu ya uwezeshaji imepata mafanikio gani mengine makubwa?
Mafanikio mengi. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwanza fanikio kubwa ambalo tumelipata kuanzishwa huu wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Huu umekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wananchi katika masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na wakala huu unasimamia maeneo makuu manne ikiwemo mafunzo, masoko, kufuata fedha zile, mikopo, lakini pia ni miundombinu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo tunaona kwamba namna gani huyu mkurugenzi wa wakala anavyohangaika kuweza kuhakikisha kwamba tuna hizi fursa zinakuja mbalimbali na wananchi wanafaidika nazo. Na hivi juzi tu tulitimiza mwaka mmoja na nafikiri tumeona mafanikio mengi sana ambayo yamepatikana. Lakini pia kuna masuala ya uwekezaji. Ukiangalia kwamba hivi sasa kwa kipindi hichi kuna miradi mingi sana ya uwekezaji ambayo karibu 300 na kitu, nafikiri sina takwimu sahihi, lakini anafika 300 na kitu ya uwekezaji ambayo imeanzishwa Zanzibar. Na miradi yote hii itakuja kuzalisha ajira ambazo tutanufaika nazo. Mbali ya miradi hii kuna uwekezaji katika visiwa, wa visiwa ambao nao utazalisha ajira nyingi. Tena unazalisha ajira tangu ule wakati wa ujenzi ya ile miradi mpaka wakati wa utekelezaji wa miradi yenyewe. Kwa hiyo kwa wizara tunashukuru tumenufaika sana sana na fursa nyingi za kuweza kuimarisha maeneo yetu ambayo ni kazi na ajira, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi pamoja na uwekezaji.
Haya, anasema asalamu alaikum, habari za asubuhi ndani ya ZBC. Tumeona wizara ya uwezeshaji na wananchi inapambana sana, Allah awape wepesi, lakini kumekuwa na wawekezaji wengi wa ndani na maeneo mengi ya nje ya mji wapo, yakiwa haya wawekezaji. Je, kuna mpango gani wa kuwapatia ardhi hizo kwa ajili ya uwekezaji wa ndani wa kuweza kuwekeza ukilinganisha na wageni ambao wanawekeza katika ardhi yetu?
Asante sana. Tunawakaribisha wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Muhimu awe amefuata vile vigezo vyetu vya uwekezaji na viwango vya mitaji ili ya uwekezaji. Na hivi sasa serikali iko katika hatua ya kuweka ardhi ya akiba kwa masuala ya uwekezaji. Hili ni kutatua hilo tatizo la ardhi kwa mwekezaji akija kuja kuingia kule vichochoroni na kuweza kupigwa pale kunyang'anywa, lakini kutakuwa na ardhi ya akiba na tayari imeshaanza kutengwa kwa ajili ya masuala ya uwekezaji. Sasa hivi tunaipanga tu ardhi hii, hii ya nini, hii ya nini, hii ya nini. Kwa hiyo mwekezaji yeye kama anataka kuwekeza aje tu, tunamkaribisha katika nini zetu, mamlaka zetu za uwekezaji ZIPA, atapewa taratibu zote na ataeleweshwa na ataweza kusaidiwa namna gani ya kuwekeza.
Haya, ngoja tumalize swali moja sana, samahani.
Kidogo
Anasema anakupongezeni sana, anakupongeza sana mkurugenzi kwa maelezo yako mazuri, asante sana. Anasema lakini tunapata ajira nje ya nchi, ila tukifika uwanja wa ndege tunarejeshwa wakati tumefanya taratibu na kupewa vibali kutoka Wizara ya Kazi. Tatizo liko wapi mkurugenzi? Kweli tutafikia malengo?
Kweli kweli hapo kweli kulikuwa kuna tatizo kidogo, na tayari tumeshaanza mazungumzo na mazungumzo bado yanaendelea. Mpaka jana nafikiri katibu wangu alikuweko kwa makamu wa pili wa rais kwenda kuyaweka sawa haya matatizo, na biidhnillahi karibu hili tatizo litaondoka. Na hivi sasa tumeweka mpaka deski yetu pale airport ya watendaji wetu wako airport kwa ajili ya kushughulikia masuala haya. Kwa hiyo sasa hivi haya matatizo yameanza kutatuka kidogo kidogo. Kuna vitu kidogo tu ambavyo tunatakiwa tuvikamilishe ili hili tatizo liweze kuondoka kabisa. Tayari tumeshakaa na wenzetu wa uhamiaji na tumeshakubaliana namna gani ya kuweza kulitatua tatizo hili.
Haya, kuna maswali mawili. Kwanza naomba mama hongera sana kwa kazi nzuri, anaitwa Fauzia. Anasema anaomba kusaidiwa, Anaweza kupata kazi nje ya nchi? Fauzia. Lakini Masudi Ali Isa kutoka Fuoni pia swala la anasema swali lake, nchi gani ni role model wa ukusanyaji wa takwimu za ajira? Anakwambia umtajie, labda kama kuna uwezekano utaje nchi. Mkurugenzi, umemfahamu Fauzia.
Nimeshamfahamu.
Sasa na mwingine huyu yeye anauliza nchi ipi role model ya ukusanyaji wa tafiti au ukusanyaji wa takwimu zaidi.
Fauzia akaamua kutumia fursa.
Fauzia akaamua kutumia fursa.
Fauzia, nashukuru kwa kutumia fursa. Nadhani ungeweza kuja kule ofisini kwetu, Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mwanakwerekwe, na uonane na watendaji katika idara ya ajira. Kwa hiyo wataweza kusaidia, kwa sababu sasa hivi siwezi kukujibu, sijui ajira gani, sijui una qualification gani.
Sawa.
Kwa hiyo wanaweza akakusaidia wakakulink na wakala husika ambaye atakusaidia namna kupata hizo ajira. Role model ya takwimu za ajira mpaka sasa hivi nashindwa kumpa kwa sababu sijafanya utafiti kuangalia ni nchi gani, kwa hiyo nitamdanganya. Lakini kuna taasisi nyingi, yani nchi nyingi ziko vizuri katika kusanya ajira hizi, takwimu za ajira. Tukija South Africa, yani kuna nchi nyingi ambazo zinafanya takwimu za ajira, lakini exactly nchi gani nitashindwa kukupa.
Ulaya, Ufaransa, huko watu wako vizuri.
Sawa. Tumekamilisha mkurugenzi, tunatamani tuendelee lakini tunamalizia maoni yako.
Maoni yangu ni kwamba tunaomba viongozi wa serikali, masheha pamoja na wananchi watuunge mkono kwa hali na mali katika zoezi hili. Hili zoezi lina manufaa kwa nchi kwa ujumla na hasa kwa watoto wetu au vizazi vyetu ambavyo wengi wao hivi sasa wako wanapita wakizurura ovyo, wakiingia katika masuala ambayo hayako katika maadili mema, katika masuala ya uvutaji wa mabangi, madawa kulevya. Tunashuhudia wengine wanaingia sijui mpaka kukabasa watu na nini. Kwa hiyo zoezi hili litatusaidia kuangalia na kujua ni wepi na fursa gani na changamoto gani ambazo tunaweza kukabiliana nazo. Kwa mfano, kwa sasa hivi tuna nia ya kuandaa program ambayo itaweza kuwasaidia wale ambao vijana wale hardcore, wale watukutu wale kama kina Ubaya Ubaya sijui nani, kuweka pamoja, kuwapa psychosocial support, kuweza kuwasaidia na katika fursa hizi za kiuchumi mbalimbali zilizokuwepo, kuwaorganize, pengine kama kuna fursa za nje ya nchi wakawa organize pia, wakaweza kupewa elimu ya ile fursa iliyokuwepo na kuweza kupata ajira nje ya nchi. Tunaomba mtusaidie, mtuunge mkono, inshallah Mungu ajalie imaterialize, lakini hiyo ndio nia yetu.
Sawa. Sawa. Shukran sana Fauzia, umeambiwa ufike Wizara ya Kazi, utasaidiwa hilo tatizo lako. Lakini Salmini Musa ama Salmini Mrefu anasema hongera sana mama kwa kazi nzuri, umetoa maelezo mazuri sana, tumekuelewa. Kila laheri kwako.
Shamuelewa sana.
Mkurugenzi, naomba nitaji kwa ufasaha, uniwie radhi kidogo kwa jina kidogo kuleka sawa. Ni Mahaza Gharibu Juma, yeye ni mkurugenzi huyu. Tulikuwa tunazungumza naye, ni mkurugenzi mipango, sera na utafiti kutoka Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, na mtazamaji umepata kufahamu mengi. Mkurugenzi, karibu tena sana, asubuhi njema na ZBC.
Asante sana. Asante sana, tunashukuru sana kwa kutupa fursa hii.
Asante sana.